Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameandika maneno haya kwa uchungu kweli kweli katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Mbowe kaandika hivi: taifa linaendelea kushuhudia kwa njia mbalimbali ubakaji mkubwa wa demokrasia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wasimamizi wa uchafuzi huu wamekiuka kwa kiwango kikubwa hata kanuni na miongozo mibovu iliyotengenezwa kwa makusudi na hivyo kuweka mazingira ya ushindani usio wa haki. Madhara ya ubatili huu ni kuendelea kukosekana haki, uhuru na demokrasia ya kweli katika ngazi ya chini zaidi na ya kwanza katika utawala wa nchi, kunakomgusa kila mwananchi. Samia Suluhu Hassan, serikali na chama chako mnashauriwa kwa kila njia, lakini hamjaonyesha chembe ya kujali haki za wananchi kwenye hili. Watanzania wote tunapaswa kutambua wajibu wa kukomesha uporaji wa haki katika uchaguzi huu. Hatimaye uko mikononi mwetu, kila mmoja kwa eneo lake. Kwa namna ile ile mnavyokosa amani katika mchakato huu, wahusika wachakachuaji wanapaswa nao kuishi kwa hofu na kukosa amani hadi pale watakaposimama katika haki kwa wote. Wananchi wasilaumiwe pale watakapochukua hatua kudai haki zao kwenye hili. Mwisho kunukuu. Haya maneno yote ambayo ameandika hapa Freeman Mbowe ni kwa kuwa katika jimbo huko Serengeti tayari katika ngazi ya wenyekiti wa vijiji hakuna listi ambayo imetoka kwa upande wa Chadema. Kwa maana listi imetoka, wagombea ambao watakwenda kuchuana ni wagombea wa CCM wala sio wa Chadema, kwa maana tayari Chadema wameliwa vichwa. Hivyo basi ndio maana Mbowe ameandika waraka huu mrefu kweli kweli. Kuna mambo pengine Chadema wameyakiuka, ndio maana majina yao hayajatoka katika listi ambayo inabidi wagombee kwenye wenyekiti wa mitaa na vitongoji. Maoni yako ni muhimu, hebu andika hapo katika sehemu ya comments.